Changamoto za migogoro, lakini pia changamoto za wale wanaojifanya waungu watu, maafisa ardhi. Maafisa ardhi ambao wanachukua maeneo ya watu na hawana lugha nzuri kwa wananchi. Tutayafanyia kazi ipasavyo. Kwa hiyo mimi naondoka na swala la migogoro ya ardhi na maafisa ardhi, na haya mengine kama nilivyoahidi hospitali nitalisukuma. Maji, ndugu zangu, nilipokuja hapa kuomba kura niliwaambia mimi kama mwanamke najua shida inayompata mwanamke kwenye kutafuta maji, na nikaahidi kwamba serikali ya awamu ya tano mkiiweka madarakani ya CCM itafanya kazi ya kuondosha tatizo la maji. Nataka niwaahidi leo tena kwamba tutafanya kazi ya kuondosha tatizo la maji Tanzania. Maji Serengeti yatakuja, tatizo litaondoka, nitalisimamia mwenyewe. Jengine nalotaka kulizungumzia hapa, swala la mimba za utotoni. Jamani, hili swali halikubaliki, swala hili dunia nzima. Leo hii Tanzania yote tunalia kujenga mahospitali na vyumba vya upasuaji. Kila unakokwenda wanaomba vyumba vya upasuaji, na ukichukua takwimu za wanaoingia vyumba vya upasuaji, wengi ni kina mama wanaojifungua mimba za mwanzo, na umri wao ukiwatizama wanatoka miaka 14 mpaka miaka 17. Hawa bado ni watoto, wanapata mimba mapema, wanashindwa kujifungua kwa sababu maumbile alivyotumba Mwenyezi Mungu anakuwa mtoto huyu bado kuweza kujifungua. Sasa kama hakuna chumba cha kupasua, hospitali iko mbali, tunapoteza kina mama wengi wakati wa kujifungua. Naomba sana, kama ni mila, kama ni desturi, kama ni tabia, tubadilike. Tunaua watoto wengi wa kike kwa kuwapa mimba za mapema, mimba za utotoni. Wanaobahatika kujifungua wenyewe ni wachache sana, wengi wanapasuliwa. Na mwanadamu si fenesi. Mwanadamu kisha kumtia kisu hana uzima wa kuendelea. Fenesi kupasuliwa ndio sifa yake, lakini mwanadamu si fenesi, ukimpasua umeshamharibu. Kwa tujitahidini sana. Na madaktari hawapasui kwa sababu wanataka tukupasua, wanapasua kwa sababu ya kukinga vifo vya kina mama au watoto wanaozaliwa. Kwa tujitahidini sana na mimba za utotoni, kila mwenye mwanawe. Lakini jengine, kaka zangu wavulana, lakini mambo mengine yanafanywa na mababa majitu mazima. Serengeti oye! Baba jitu zima unachukua kasichana mwanao, Mungu unakwenda kumwambia nini? Utaulizwa kwa Mungu, utamwambia nini? Na pengine hatajifungua mwenyewe, anakufa mtoto, umeua. Kwa Mungu unakwenda kusema nini? Nazungumzia matendo ya maafisa ardhi, wengine wametajwa kwa majina, yanazungumzia wengine wamelalamikia mambo ya mahakama pia hapa Serengeti. Sasa niwaahidi kwamba yale ya kuchukuliwa hatua kama nilivyosema na yabeba, tutakwenda kuyafanyia kazi. La mikopo nalo nadhani jana au leo nimemsikia naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia vijana, ajira na mambo yao, anasema vijana wa Tanzania wajipange vizuri. Amewaambia wabunge, vijana wajipange vizuri, kuna mkopo umetayarishwa unakuja. Inapokuja maji hayachagui yanywewe na nani, watu wote wa Serengeti tunakunywa. Ikijengwa hospitali ile wote tutaitumia, shule na kila kitu hivyo hivyo wote tutatumia. Wito wangu kwenu, tuungane katika maendeleo. Tunaposema wananchi tuchangie tena, naomba niwapongeze kwamba katika ujenzi wa hospitali pale nimeambiwa kuna kampeni Inasema jenga hospitali kwa 1,000. Unatakiwa uchangie 1,000 tu wewe mwananchi, 1,000 ili hospitali ile ijengwe. Na tunasema anayejenga mahali pake ni mwenye mahali pake. Serengeti itajengwa na wana Serengeti, si mtu mwingine. Wengine wakija watakuwa wawekezaji, wanawekeza ili wapate na nyie mpate, lakini maendeleo ya kijamii yatafanywa na wana Serengeti wenyewe. Kwa naomba sana, inapokuja miradi ya maendeleo, tuache tofauti za koo, tuache tofauti za kabila, tuache tofauti za vyama, hizo nimeambiwa hazipo na wapongeza, lakini tuache tofauti zote zilizopo. Wana Serengeti, tujenge Serengeti yetu, kwa sababu maendeleo yenu Serengeti ni yenu wenyewe, yatalinda maisha yenu wenyewe, yataendeleza maisha yenu wenyewe. Kwa hiyo naomba sana nitumie msemo anaopenda kuutumia sana Mheshimiwa Rais kwamba maendeleo hayana chama, hayana jinsia, hayana kabila, hayana dini. Maendeleo ni maendeleo yanawafaa watu wote. Kwa hiyo tuungane wote katika kuleta maendeleo yetu, na serikali yenu iko nyuma yenu. Tutaweka nguvu pale popote ambapo mtasema tunataka hiki, wenyewe tumeanza, tumefika hapa, tunaomba serikali tusaidie. Tutaweka nguvu kubwa.